Zamani sana.
Ndio. Ah, ni kweli baba.
Mlifahamu zamani sana.
Kabisa.
Sana.
Sana ndio.
Kuzini mwanaume na mwanaume, mmezini sana kuanzia kwenye utoto mpaka kwenye utu uzima. Hayo tu, usisema ameni kwa nguvu. Ni siri yako. Kwa sababu kule ulikotoa kujichua ndicho chumba hicho hicho kilicho cha ulawiti na ushoga.
Ndio. Amen.
Kwenye urafiki, michezo michezo ya kitoto,
Ndio.
michezo michezo ya kulala baba na mama. Sababu ile michezo haichagui pana mwanaume au pana wanawake watupu, utakuta mmoja awe baba, mmoja awe mama.
Mi baba, mi mama.
Kwenye kombolela, including television za mjini, kwa sababu mimi wa Kasanga, wa Ndembera, wa Majombo, wa Ntusi, kujua watu wanajichua nimejua nikiwa mchungaji hapa kuanzia 2017.
Oho! Amina.
Nikiwa na miaka 30 na
Mwe ubarikiwe sana.
35, 40, yaani nina miaka ndo nikaanza kusikia. Nikaanza kusikia kujichua, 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 kujichua.
Eh. Eh. Eh.
Vije nikawa namuuliza mpaka maokovu.
Eh.
Ndio nini hivyo wanavyosema nani wamekazania?
Na yeye mtakatifu.
Sikujua. Aliyekuja huko, mimi sikujua punyeto, sikujua kuchua, sikujua. Mimi mpaka naanza kujua watu wanajichua. Elitus Majaliwa kutoka Sumbawanga ndiye aliyeniona private, akaanza kuniambia kwani ehe, ilikuwa shida baba kuacha, ilikuwa shida nini hicho?
Nini? Kuacha nini sasa mwanangu, sema.
Elitus Majaliwa, mimi ndo nilipojua watu wanajichua. Sikujuaga,
Dameri mule mule.
sikujua.
Ah, mimi nilijua.
Sasa mliokuwa mijini ni
Mimi kwetu sio mjini lakini nilijua.
nyinyi, mliokuwa mijini ni tuache tu, mlishaolewaka magharibi,
Ah, mimi wapi shanga.
mliosoma shule za boarding nyie, mliosoma shule za boarding nyie, tuyafanye ya kale yamepita, tazama ni mapya. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana ameitenga dhambi yetu, na dhambi yetu ijapokuwa nyekundu ataisafisha iwe nyeupe kama theluji. Tufanye ya kale yamepita, tazama ni mapya. Haleluya!
Ameni. Ndio. Sio tu mjini, kwani Mshangala ni mjini?
Wengine tuache tusiongee, na alama mpaka sasa hivi zipo, tuache hayo. Sasa kanisa lisajiliwe kwa watu kama hao.
La, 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 la.
Atasajili kanisa?
Hawezi.
Atasajili kanisa?
Tunamfilisi.
Kwa sababu mpaka chuki hii Tuliwachomoa.
Eh,
Lazima kuna watu walikuwa wanawauzia madawa ya kulevya, tuliwachomoa kule,
ndio. Maharibu biashara.
Tuliwachomoa. Ndio maana usiku na mchana wanasaga meno. Mbona mke wangu Juma amemwondoa? Hawa wameondoa wake zetu kabisa, na lile kanisa kila siku wanasali, wanabadilika kweli.
Eh, na hapo akibadilika wanasema.
Yesu asifiwe.
Alafu amen.
Sasa siwezi kumaliza, nifanye hivi, hoja yangu inaishia hapa.
Ndio.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Hao kule sio wamegonga umeme. Umerekodi makofi hayo? Haleluya! Haya, Mheshimiwa Spika, huo ndio mwisho wa kuwasilisha hoja yangu kuhusiana na uharamu, kanisa liondolewe kwenye uharamu. Naomba kuwasilisha. Piga makofi ya bungeni, sio ya kanisani. Weka Biblia kwenye goti. Asante Mheshimiwa wabunge, asante. Asante, tuendelee sasa na kikao chetu na michango mingine kutoka mbinguni. Asante. Wanaoafiki hoja, wanaoafiki wabunge, wanaoafiki hoja, wanaoafiki hoja wabunge, wanaopinga hoja wabunge, wanaopinga hoja wanyoshe mkono, wanaopinga wabunge, wanaopinga tafadhali wanyoshe mkono. Hoja imepita na kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa Mungu imekuwa sheria. Tupige makofi tena wabunge. Asante, asante. Tuendelee sasa na hoja zingine kutoka mbinguni. Haleluya!